Na mtazamaji wa SCTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa nipo katika wilaya ya Mbinga. Wilaya hii ipo katika mkoa wa Ruvuma na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Jerusalem Temple hapa Mbinga mjini. Na mahali hapa ndipo kutakapofanyika mkutano wa wachungaji, mkutano ambao utaambatana na uchaguzi wa viongozi wa jimbo, namaanisha askofu wa jimbo, makamu askofu wa jimbo, katibu, lakini pia na mtunza hazina wa jimbo. Mambo hayo yote yatafanyika mahali hapa siku ya kesho. Na mkutano huu tayari wajumbe wamekwisha wasili, kama ambavyo natazama nyuma yangu wako wajumbe kutoka maeneo mbalimbali, wachungaji, waangalizi tayari wamekwisha fika mahali hapa kuhakikisha kwamba kongamano hili linafanikiwa. Na sisi SCTV kutoka jijini Dar es Salaam tuko mahali hapa katika wilaya hii ya Mbinga kuhakikisha kwamba tunakufahamisha wewe yale ambayo yatajiri kutoka katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Mbinga mjini. Na nikukumbushe tu kwamba kwa historia fupi ambayo tumeipata mara baada ya kufika mahali hapa, kanisa hili ndio muasisi wa makanisa karibu mengi yaliyopo katika mkoa huu wa Ruvuma. Kanisa hili unalolitazama mahali hapa ndilo la kwanza ambalo ndo kanisa la kwanza mahali hapa. Na lakini mara baada ya mafanikio makubwa ambayo Mungu amewaonekania mahali hapa, wamejenga kanisa ambalo nalitazama pia kama unavyolitazama. Na kanisa hili limekuwa ni moja ya chachu ya maendeleo makubwa katika mkoa huu wa Ruvuma. Tutakwenda kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wapo katika mahali hapa, ni kwa namna gani ambavyo wamefyeka misitu hata kuhakikisha kwamba makanisa yanazaliwa, wachungaji wanaongezeka, washirika wanaongezeka katika eneo hili la Mbinga, lakini pia na mkoa huu wa Ruvuma. Tafadhali sana fuatana nami. Mimi ni Samuel Thomas.
Na mtazamaji wa SCTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Jerusalem Temple ambalo liko katika wilaya hii ya Mbinga. Wilaya ya Mbinga ipo katika mkoa huu wa Ruvuma na hili ni jimbo la Ruvuma Magharibi. Pembeni yangu niko na askofu wa jimbo hili la Ruvuma Magharibi, Mchungaji Xavier Mhagama. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie mambo makubwa yamefanyika. Kwa ufupi tu mara baada ya kufika hapa timu ya SCTV tumepata mawili matatu. Ni kwamba ni jimbo ambalo limekuwa kwa kasi kubwa sana, makanisa yakiongezeka, wachungaji wakiongezeka, sections zikiongezeka. Atuambie nini hasa siri ya mafanikio haya makubwa, lakini pia nini cha kuambia wachungaji katika kipindi hiki cha utekelezaji wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tumsikilize akizungumza na wewe.
Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Xavier Mhagama, ni askofu wa jimbo la Ruvuma Magharibi. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu sana ambaye ametutendea mambo makubwa, ametufanikisha hatua kwa hatua katika ukuaji wa jimbo letu. Kwanza jimbo hili lilianza mwaka 2016 ndio tukapata jimbo, tuligawika kutoka jimbo la Ruvuma. Sisi tukapata jimbo huku linaitwa Ruvuma Magharibi. Kwa hiyo mwaka 2016 wakati tunapata jimbo tulikuwa na section zilikuwa 8. Tulikuwa na wachungaji kwa ujumla wake, kwa maana ya wasimikwa, watendakazi pamoja na wahubiri, tulikuwa wachungaji kama 150, lakini pia tulikuwa na makanisa kama 150 na kitu hivyo, kwa idadi hiyo hiyo sina kumbukumbu sana, lakini kwenye 150 na kitu. Lakini pia tukawa na washirika kama 8,000 wakati huo tunapata hilo jimbo la Ruvuma Magharibi. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu. Awamu ya kwanza mimi nilikuwa makamu askofu na yupo ambaye alikuwa askofu. Tulifanya kazi vizuri kutoka section 8 tukazalisha section zingine zikafikia 17. Na kutoka wale washirika 8,000 tukaongeza mpaka 2020 tukawa na washirika 10,000 na point. Lakini pia wachungaji wakaongezeka kutoka wachungaji 150 kwenda mpaka 189, na makanisa yakaongeza kama 200 yakafikia 200. Na 2021 mpaka sasa 2024 tunamshukuru Mungu, tuna makanisa sasa yameongezeka kufikia makanisa 305, lakini pia wachungaji kufikia wachungaji 303. Pia washirika wameongezeka kutoka wale washirika 10,000 na kidogo, sasa tuko na washirika kwa ujumla wake washirika kama 17,000 na point. Kwa hiyo utaona tumeendelea kuongezeka mwaka kwa mwaka. Na siri yetu kubwa kama sisi Ruvuma Magharibi hasa ni ushirika.
Mshikamano na ushirika. Tumefanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi kwa kushirikiana, kila mmoja kwenye eneo lake. Waangalizi wanafanya kwenye maeneo yao, wachungaji wanafanya kwenye maeneo yao, sisi kamati ya jimbo tunafanya kwenye maeneo yetu. Na hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya jimbo hili. Na tumemwona Mungu sana akiendelea kututetea mwaka kwa mwaka. Tunaendelea kuongezeka kwa idadi na kadhalika maeneo mbalimbali. Na yako mengi tuliyoyafanya, sio haya tu. Hata hivi mwaka 2022 tulipokea mapaa ya chuo cha kupanda makanisa yapo hapa mjini, na tulishajenga madarasa mawili, tumejenga ukumbi, tumejenga msingi bweni la wanaume, tumejenga bweni la wanawake lipo kwenye ring beam, tumejenga choo cha matundu 5 na tunaendelea. Kwa hiyo utakuta kwa kweli siri yetu kubwa ya mafanikio ni umoja na mshikamano na kufanya kama timu. Mimi kama askofu naendelea kutoa wito kwa wachungaji wa jimbo hili la Ruvuma Magharibi, tuendelee kuongeza ari au tungesema ile spidi ya kutekeleza mpango mkakati hasa tulionao sasa wa miaka 13, kwamba miaka 13 moto wa uamsho, na tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo nawaita, naendelea kutoa wito kwao kwamba waongeze spidi, waendelee kujituma na kujitolea kama mwanzo, ili tuendelee kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Maana tuna malengo pia tuliyaweka, tunatamani ifikapo 2033 sisi kwa malengo yetu tulikuwa tunatamani angalau tumefika wachungaji peke yake wachungaji 600. Wachungaji 600, makanisa zaidi ya 600, washirika angalau 30,000. Tumeweka malengo. Sasa ili kufika kwenye malengo hayo, kila mchungaji aendelee kujitolea na kujituma kama mwanzo, maana sisi ni watu wa ushirika na umoja. Mimi kama askofu wa jimbo, kwa kweli ni mimi kama mimi nimeendelea kuhamasisha na kuwahamasisha washirika wetu wale ambao Mungu amewajalia pia wana elimu na tunao wamesoma vizuri, wapo kwenye siasa, kwenye vyama mbalimbali. Tunawahimiza wachukue nafasi, mfano kupitia vyama vyao vya kisiasa, kuchukua fomu za udiwani, kuchukua fomu za ubunge, kuchukua fomu za urais, na pia sio tu kuchukua, pamoja kama Wakristo pia kushiriki kwenye uchaguzi wenyewe. Na hilo tunahamasisha, na huo ni mkakati, na tutaendelea kulisemea kwa washirika wetu na majirani zetu kwamba ni haki yetu kushika nafasi za uongozi katika serikali au kupitia vyama vya kisiasa. Sisi kama mimi kama askofu, lakini pia na viongozi wenzangu kwa maana ya waangalizi, wachungaji, kwa kweli kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwafundisha neno la Mungu hawa vijana wetu, pamoja na mabadiliko yanayoendelea, sayansi na nini na ukuaji wa mambo mengi, lakini naamini tukiwafundisha neno la Mungu vizuri, vijana wakaelewa, ninaamini watafanya vizuri, pamoja na mmomonyoko wa maadili, lakini wao vijana kwamba hawawezi kufanikiwa bila Mungu.